Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Thumma salawatu rabbi wa salamuhu habibi Abul Qasim ya Rasul Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Watukufu Islam, tunakutana tena insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Jalla sha'anu katika ibada ya wiki ambayo ni ibada kwa umma huu. Ilikuwa mtu maandalizi yake yanamalizika Alhamisi jioni, asubuhi ya Aljumaa anatangulia msikitini saa 1 kwa fadhila za Aljumaa zimetajwa sana, lakini watu kana kwamba hawaambii wao. Rehma na amani zimshukie bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Naihusia nafsi yangu na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu, hasa kwa masala ya ibada. Tunaambiwa sana lakini hatuelewi au hatutaki au hatusikii. Ndugu zangu, ugumu wa maisha unaouona, fabima kasabat aidikum, lakini wayafu an kathir. Sisi Waislamu tuna vitu vyote vya kutusababishia kupata riziki. Asiye na mke, kuna mambo akiyafanya Mwenyezi Mungu na akifuata asbab atapata mke. Asiye na kazi, kuna mambo ameelekezwa katika Qur'ani ni Mwenyezi Mungu na mtume wake, akiyafanya atapata kazi. Ambaye amepatwa ni majanga, kuna mambo ameelekezwa ni mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiyafuata majanga yatakwisha. Isipokuwa tu sisi Tunatanguliza akili zetu na uwezo wetu kuliko kumtanguliza Mungu kama alivyosema. Na kubwa zaidi ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Hili ndilo ambalo linatusumbua sisi. Ikiwa aya zinawashukia Waarabu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakizidanganya nafsi zao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakisema kwamba sisi tumeamini, wanasema haya katika ndimi zao, lakini ndani ya nyoyo zao kuna vitu vingine. Amanna, wanamwambia Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeamini. Mwenyezi Mungu kwa sababu anawajua wao na sisi, anamwambia la, qul lam tu'minu, waambie bado hamjaamini. Walakin qulu aslamna, semeni tumefuata Uislamu. Hili ndilo linatusumbua mpaka sasa hivi sisi. Watu hawamtangulizi Mungu, wanatanguliza mambo yao kwanza, na hata akikwama sharti za kufuatia matatizo pia hawana. Ndugu zangu, kwanza Mwenyezi Mungu, alafu ndio kitu kingine chochote. Tukifanya hivyo hakutokuwa na ugumu wa maisha. Tukifanya hivyo, ambaye ana ukame wa dhiki itakwisha, bali aliye na maradhi akirudi kwa Mungu yataondoka. Bali ambaye hajapata mtoto lakini asbabu za mtoto anazo, atapata mtoto. Na haya yote yameelezwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwanza tumwamini Mungu na mtume wake, kisha vitu vingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kuwaelezea jambo la kheri tangu anapewa utume mpaka anaingia katika lahad. Lakini sisi ni wazito. Khutab kwa mfano ya juzi ilikuwa itoshe kabisa hata kurudiwa mwezi mzima, lakini ni kwamba mtu pale yuko kwenye hutuba hayupo, anangoja salamu ya pili ya imamu tu tayari yuko mlangoni. Ikiwa msikitini ndio palipo na kheri, unakimbia msikitini, kheri nje utaipata wapi? Tunazo sababu za kila sababu ili tufanikiwe turudi kwa Mwenyezi Mungu. Hutuba yangu ya leo inasema anwani yake at-tauba au al-istighfar ayyuhuma yuqaddam. At-tauba au al-istighfar, ipi itangulizwe? Istighfari kwanza au kutubia? Tutake msamaha kwanza alafu ndipo tutubie, au tutubie alafu tutake msamaha? Taban athawbu alwasakhu ahwaju min as-sabun ila al-bukhur. Nguo ikichafuka inahitaji kufuliwa kwanza ndipo itiwe utur au ndipo inyooshwe. Itakuwa ni cha kushangaza sana utangulize kuinyoosha nguo wakati hujaifua. Kwa hiyo istighfaru yuqaddam min at-tauba. Lakini katika sisi Allahumma umma haukusanyiki katika jambo ovu. Haiwezekani umma kama huu iwe hakuna watu hawafuati maneno ya Mwenyezi Mungu au ni wachache. La, naweza nikasema bilisani alhal kwamba tunafuata lakini kwa kukosa masharti. Ndugu zangu, ili tuokoke, ndugu zangu, ili twende sawa sawa, ndugu zangu, ili tuondolewe matatizo tulionayo, turudi kwenye na istighfari na tauba. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Kwanza ni msamaha. Hata ukombozi wa kukombolewa Maka, zikishuka hizo aya, kilichotangulia kwanza ni msamaha. Na watu walimuomba msamaha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona kwamba hapana kwa kukimbilia, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka msamaha kwa waliomkosea yeye na jamaa zake, kuchukua haki zao ndani ya Maka kwa kuwadhulumu, kwa ubabe na kuona kwamba wao ndio wao wametawala, hawataondoka. Mabana, hii dunia sisi tunapita. Hata ungekuwa nani, ima utakufa au utamalizika, lakini kila vilivyo ni mambo tunabadilishana, akija huyu kaja huyu. Kinachotakiwa kwetu sisi ni kwanza Mwenyezi Mungu. Ukiondoka hapa leo, ondoka na kwamba kwanza Mwenyezi Mungu, alafu ndipo mambo mengine. Sisi hatuna istighfari. Waliotangulia wakizongwa ni mazonge likuwa wanamtanguliza Mungu, hawatangulizi uwezo wao wala kazi zao wala nguvu zao wala elimu zao, wanamtanguliza Mwenyezi Mungu na mtume wake, na kweli wanafanikiwa. Ulikuja ugeni wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa watu watatu, kila mmoja katika watu watatu wao na shida zake. Ugeni wa kwanza ulikuwa unaongoza na watu wasiopungua 5 mpaka 6 kutoka nje ya Madina. Kilichowapeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ukame. Wakachaguliwa wale mafasaha, wanaambiwa nini, nendeni kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa adabu zote na heshima zote, mkifika mumwambie wanyama wetu wanakufa, familia zimedhoofika, ardhi imekauka, hatuna cha kulima, hakuna cha kuvuna. Ya Rasulullah, ukiwa uko pamoja na sisi na tuna imani wewe ndio mkombozi wetu, tuambie tukafanye nini ili ipatikane mvua ya kheri. Maana kila mvua ipatikani, kuna mvua ya kheri, ili wanyama wetu wapate majani na sisi nasi tupate riziki ya kulima. Maneno hayo wakiyasema wako mbele ya maswahaba. Sahaba yuko na mtume, yuko na maswahaba zake, wanasikia swali linalokuja kutoka kijijini. Sikiliza majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anawaambia, tatizo lenu ni moja tu, nyinyi mmemsahau Mungu. Pale mlivyokuwa na neema hamkuwa mkimkumbuka Mungu. Mungu anasema la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi shadid. Kila mtakapomkumbuka Mungu, Mungu atakapowazidishia. Lakini mkimkufuru Mungu, Mungu atawazidishia kufuru zaidi. Mlivyokuwa ndani ya neema hamkuwa mkimtaja Mungu. Sasa mmekwama, mnamtaka Mungu. Lakini pamoja na hayo, Rasulullahi hana kinyongo na mtu. Rasulullah hata ungemfanyia ubaya gani, yeye atakulipa jema. Rasulullah hakuwahi kumlipia mzee mtu kisasi hata mtu mmoja, Allahumma sha illa watushadhi, katika baadhi ya maeneo ya vita. Lakini ukimfanyia ubaya mtume anakufanyia wema. Na hivi ndivyo Uislamu unavyotaka, tufanyiane wema, tutangulize istighfar. Naambia nendeni mkawaambie ndugu zenu wakishikiana na nyinyi, mtume katupa ilaji ya kukupatikana mvua. Ili mvua ipatikane, tukithirishe, tulete kwa wingi istighfar. Astaghfirullah alazim min kulli dhanbin wa atubu ilayh. Kila mtu akasema maneno hayo akiwa peke yake, akiwa na familia yake, akiwa katika jamaa zake. Mkifanya hivyo, tatizo la ukame litakwisha na mvua itapatikana. Istighfar ma akhdhi al-asbab. Wanakwenda kurudisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa jamaa zao. Wengine walisema haya ndiyo majibu na hii kweli ndiyo tiba, lakini ni wachache ambao wanalisemea hilo moyoni, lakini kwa sababu wamekubaliana wote wakakithirisha istighfar. Taban wamekithirisha istighfar, mmoja mmoja, mmoja anasema astaghfirullah alazim min kulli dhanbin wa atubu ilayh, wakati wametiania kwamba istighfar hizi ya Rabbi tuteremshie mvua. Wakiwa wengi wanasema nastaghfirullah min jamii dhunubi wal khata wa natubu ilayk. Na kweli ilikuwa ni tiba, mvua ilipatikana. Haukupita muda, amekuja mtu mmoja, kijana mwenye nguvu zake, kijana anao uwezo, ameoa, lakini unakwenda mwaka wa tatu hajapata mtoto. Istighfar ma akhdhi al-asbab. Anamwambia Rasulullah, nakumbuka mwaka niliooa, nimeoa na vijana wenzangu wasiopungua 10, 15 mpaka 30. Hivi ninavyokuambia ni mwaka wa tatu, wenzangu wana watoto wawili wawili, mmoja mmoja, mpaka sasa hivi mimi sijapata mtoto. Tiba gani utaniambia ya Rasulullah?
Dawa gani nikafanya ili nipate mtoto? Sababu nishazichukua ni kuoa. Maana usilete istighfar unataka mtoto huna mke, hiyo itakuwa ni vigumu. Hayo yanaachiwa Mwenyezi Mungu, ndiye anayeamua kwamba huyu apate mtoto bila mume, huyu apate mtoto bila baba. Hayo ni ya Mwenyezi Mungu. Lakini sisi kama sisi lazima uchukue asbabu zisizokuwa za haramu. Anambia nenda kaseme astaghfirullah alazim min kulli dhanbin wa atubu ilayhi, ukiwa una nia kubwa tu ya kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu istighfari hizo na wewe mkeo apate ujauzito. Na kweli amekwenda akalifanya hilo. Mtu wa tatu anakuja anamwambia, ya Rasulullah, nilikuwa na mtaji wangu mzuri tu, nikafungua biashara za nje na ndani, wenzangu niliofungua nao wako mbele sasa hivi sana, wanaitwa matajiri katika matajiri wa nchi yetu. Ya Rasulullah, hivi ninavyokuambia mtaji umekwisha na nakaribia kwenda kutafuta vibarua. Ikifikia mahala wanatakiwa watu 30, wakifikia mtu wa 28 wawili au mimi wa mwisho sipo. Hilo nimelifanya zaidi ya mwezi sasa. Nikaona hapana, nisiangamie, nisipotee, nirudi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, yeye atanielekeza nifanye nini. Akamwambia, nenda kakithirishe istighfar, nenda kaseme astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim min kulli dhanbin wa atubu ilayhi. Ndugu zangu, maneno haya ukiyasema usiku hayatochukua dakika 20, nusu saa, unaweza kusema maneno haya ndani ya mara mia, kwa hesabu mara 100. Lakini katika sisi walillahi alhamdu, akitoka Isha imeswalishwa hapa ni Imamu Abdallah, hatokutana tena na istighfari wala lolote. Ima ni kwenda kuangalia leo Juve akacheza na nani, kuna mechi inaanza saa 6 za usiku, yeye yupo anangoja mechi saa 6 ya usiku inamalizika saa 9. Hakumtaja Mungu hata kidogo. Akiamka ni alfajiri, jua linachomoza, aliyemwema amerudi tena kuswali jamaa, hana kablia, hana baadia, hana istighfar, bado hapo hapo anadai mambo ni magumu. Kwani Mungu umemfanyia lipi wewe zaidi ya kwenda kuinama na kuinuka kwenye swala ya Aisha? Ukimaliza umemaliza. Hivi kweli ndivyo wema? Hivi ni kweli Mungu ndivyo alivyoagizia? Hivi kweli unataka ulipwe ni Mwenyezi Mungu, upate watoto, upate ardhi nzuri, upate biashara, kwa hii swala ya Aisha ambayo haina istighfari, haina kablia, haina baadia? Zida ala dhalika, ukiambiwa kwamba jamani, pato la msikiti limepungua, Ijumaa hizi tunazokwenda nazo sizo, unangoja salamu ya mwisho tu tayari uko mlangoni. Basi usitoe hicho nataka kutoa, lakini leta istighfar. Haya ni maagizo ya Mtume mabwana. Anamwambia nenda kakithirishe istighfar, kaseme na nia yako moyoni, astaghfirullah alazima min kulli dhanbin wa atubu ilayhi, biashara zitafunguka. Mabwana, watu watatu hawa wote walikwenda kufuata maagizo ya Mtume. Hawa waliamini, hawakusilimu. Qalat al-arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Uislamu peke yake hutotosha bila kuamini, na kuamini ni kufuata maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Istighfar ni tiba ya kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam analitoa majibu ni Mwenyezi Mungu ya kwamba majibu yako ya watu watatu yamejibiwa, na yamejibiwa hakuna jengine, ni kwa sababu watu walikuwa wako na Mwenyezi Mungu, wanachoambiwa walikuwa ni qalu sami'na wa ata'na, sisi sami'na wa asaina. Huo ndio ukweli ulivyo. Bwana, dini hii ni dini ya kufuata sheria, ni dini ambayo kile kilichoagizwa ni Mwenyezi Mungu kifuatwe, lakini ni dini ya maendeleo. Na maendeleo mabwana hayaletwi ni sala peke yake, ni lazima mzikunje nafsi zenu, mzipunje nafsi zenu, Mnapoambiwa kwamba kuna jambo ni la msikiti, mnapoambiwa kwamba sasa tunahitaji kitu fulani cha maendeleo, lazima mkubali, na muwezi kukubali mpaka muamini, na mkiamini ndipo istighfari zitakapofanya kazi. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Sadaqa Allahu alazim. Yule aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ametumwa na kuambiwa, akamwambie Mtume tuna ukame, majibu yanakuja, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, waambie wakithirishe istighfar, wakifanya hivyo Mwenyezi Mungu atawaondolea matatizo yako. Ni yepi? Yursili samaa alaikum midrara, mvua itanyesha, tena mvua ya neema, na mvua ilipatikana. Kwa sababu gani? Walimkubali Mwenyezi Mungu na mtume wake. Huyu ni mgeni wa kwanza, anarudisha majibu kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anawajibu kwa sababu wamemkubali Mwenyezi Mungu. Yursili samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwali, pia biashara zitafunguka. Kumbe ni istighfari peke yake zinafungua na biashara. Wayumdidukum bi amwalin, sio mali, amwalin jamu ya malun. Maana tunaposema amwalin ni kama una vyombo vya baharini vinafanya kazi, una malori ya bara yanafanya kazi, una viwanda, una wanyama, una mifugo. Hiyo ndio amwal. Wayumdidukum bi amwalin, hamtofanya biashara moja tu, mtaongezewa mamali mengi. Anajibiwa huyu ambaye biashara yake imeharibika. Huyu wa mtoto baada ya kufuata asbab wa banin amwal, na kwa sababu huku imekuja jamu ya amwal, kinachofuatia kwa huyu mtu mwingine naye pia naye anapelekewa jamu ya banin. Wayumdidukum bi amwalin wa banin, mtapata mali na huyu mwenye na mke atapata watoto. Inasemwa kwamba alipata watoto zaidi ya 12 na wote walikuwa ni khadamatul Islam wal muslimin. Mwenyezi Mungu atujalie watoto wetu wawe hivyo. Tuwe na watoto maimamu, tuwe na watoto mashehe, tuwe na watoto waalimu ambao watatusimamia siku ya Kiyama. Wayumdidukum bi amwalin wa banin, mtazidishiwa mali nyingi na watoto wengi. Si hivyo tu, mpaka jirani zenu ambao mko nao, jirani zenu katika vijiji ambao wao hawakuhusika kuja kupeleka ujumbe kwa mtume, nao pia watapata kheri. Waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhara, Mwenyezi Mungu atawajalia pepo nyingi, mabustani mengi, hamtokuwa na mvua za uharibifu ambazo ndani ya bustani hizo mito itakuwa ikijishughulisha wenyewe, kwa sharti mrudi kwa Mwenyezi Mungu. Ujumbe wangu wa leo, ndugu zangu katika imani, tumekwama na tunapata matatizo ni kwa sababu ya istighfar. Kila atakayemwendea mwenzake anamkimbia, anaendewa hakuleta istighfar, anayekwenda hakupeleka istighfar. Huwezi ukafanikiwa kama hukumtanguliza Mungu, hata ingekuwaje. Au unayemfuata ni mtu. Hebu kwanza simama kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nina imani kuna watu katika sisi tangu imemalizika tarawehe mpaka leo hawajasimama tena usiku. Allahu aalam. Sisemi kwamba mpo hapa. Nyinyi mliopo, mimi nina imani nyote mnasimama usiku kila siku. Tangu tarawehe imekwisha mpaka leo hakuna mtu asimame usiku ila amechoka. Lakini kama hatufanyi hivyo, tusimame usiku na istighfar. Msikilize Nabiiullah Yaqub alayhi salam. Baada ya kupotezana na mtoto wake Yusuf, kwa yaliyopita ni mengi, ikafikia mahala sasa watoto wanamwambia baba yao, lazima tukamtafute Yusuf na ndugu yake. Lakini pamoja na hayo, baba, tunakuomba utuombee Mwenyezi Mungu katika safari yetu hii, ili dua zetu zikubalike na tukampate ndugu yetu. Aliwaambiaje?
Saufa astaghfir lakum rabbi, niacheni mpaka utakapofika usiku wa manane, nitamuomba Mwenyezi Mungu, nitasimama, mtaanza safari yenu. Alifanya hivyo Nabiullahi Yaqub baada ya kupotezana na mtoto wake zaidi ya miaka 20. Akili ya kibinadamu mahala pasipokuwa na simu, mawasiliano ya aina yoyote, ndani ya miaka hiyo unajua kwamba mtu amekufa tu. Lakini ni kwa istighfari tu ndipo alipokwenda akamkuta ndugu yao. Tena ni istighfari ile ile ndio ilomjalia kaka yao akawa ni mfalme wa Misri. Ndugu zangu, hii ni Qur'ani. Haya ni maneno ya mtume na mitume. Wamefanikiwa wenzetu baada ya istighfar, lakini ma akhdhil asbab. Faqultu astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Kwanza istighfar, kisha tauba. Kwa hiyo nguo ikiwa ina uchafu itasafishwa kwanza, ipigwe pasi, alafu ndipo itiwe uturi. Haiwezi kusafishwa nguo ambayo ni chafu. Kwa hiyo na nyinyi pamoja na mimi niwaombe, huu gumu mnaouona au tunaouona ni kwamba sisi Mungu tumemwachia, bali tumemuona Mungu hawezi. Zinazoweza ni elimu zetu na digrii zetu na viwanda vyetu na ujanja wetu, sivyo? Unaweza ukawa na vyote hivyo alafu usifanikiwe. Qarun, Haman walikuwa na vyote hivyo, lakini kwa kumkosea Mungu na kutokumjua Mungu zilichukuliwa mali zake na yeye mwenyewe mpaka leo. Tukithirisheni istighfar tutafanikiwa. Tusipokithirisha istighfar tutababaika na hatuna tumlilie nani, wakati tiba na ilaji imo ndani ya Qur'an. Atujalie Mwenyezi Mungu tuwe ni katika watu wenye kuleta istighfar. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum. Albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudan au kama qala Allah. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Ashhadu annahu balagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma. Mara thani usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Watukufu Islam, hatuna sababu ya kupata shida wakati nyenzo na sababu za utajiri, za kutibiwa, za kutengeneza mazingira mazuri tunazo, lakini hatuzitaki. Hamwezi kupewa kama hamjatoa. Huo ndio ukweli ulivyo. Kila unayemuona ametajirika anatoa. Na katika kutoa Uislamu hakuhitaji kwamba paka uwe na mamilioni wala malaki. Hakuhitaji kutoa milioni wakati wewe si mtu wa milioni. Waachie wenyewe viwanja hivyo. Wakati nikiwa mwalimu shule moja ya Kiislamu hapa mji wa Dar es Salaam, ndani ya miaka 10 nilikuwa ni mwalimu. Kwenye na chumba cha kunywa chai walimu, kuna mwalimu mmoja kutoka Songea ananiambia kipindi kile na hutubu Mtambani sana zaidi ya miaka 3. Ananiambia sitegemei mtu kama wewe ungekaa na sisi kama hapa. Maana aliniona Mtambani alafu nagombea naye chai pale ofisini na maandazi mawili shekhe wangu. Wakati mwingine kuna mdogo wangu anakuja, hayo maandazi nimwachie yeye.
Kapata kazi ya upolisi juzi, namwambia nirushie shilingi 10,000 ya vocha. Ambia mzee wewe unapenda hela sana. Miaka 4 ninaye, chai yangu nampa yeye. Ananiambia shekhe, nyinyi Waislamu au sisi Waislamu? Naambia usiseme nyinyi Waislamu, sisi Waislamu. Nyinyi watu wabaya sana. Vipi? Asema mimi kwetu uwanja wa kanisa unatazama nyumba yetu. Familia za kikafiri kabisa. Alisimama mchungaji akazungumza, ikawa mchungaji ana tatizo la usafiri. Basi mtu mmoja kwa hasira akatoka. Mbele yetu kuna show ya magari yanauzwa. Akaenda akachukua Scudo, wakati ule ndio inatamba kweli kweli. Akamkabidhi bwana mkubwa na funguo zake pale pale. Asema jambo hili shekhe nakuambia sio kwamba nimeambiwa, naliona kwa macho yangu, maana kila mihadhara mimi naangalia, siingii tu kanisani. Watu wanatoka, mchungaji akamwambia rudini. Rudini. Wakarudi. Walivyorudi akamwambia mnamuona huyu anavyonikosea adabu mimi huyo. Mnamuona anavyonivunjia heshima, asivyojua thamani ya mchungaji. Mimi nizungumzie kwamba sina usafiri. Mtu ananiletea Scudo ambayo mnenguaji wa Twanga Pepepa naye pia anapewa hii. Unanifananisha na mnenguaji wa Twanga Pepepa. Anasema maneno hayo ninasikia. Wamerudishwa waumini wa kanisa. Anasema dakika 10 imeletwa Prado na imeletwa ile double kibini ya majani ya kwenda kuchukulia majani ya ng'ombe. Anasema wallahi ustadhi, hayo ninayokuambia sio kwamba nimesikia, na kuangalia wewe vile unavyosema Mtambani, vile unavyosema Mtoro, alafu unatoa salamu hakuna anayesimama. Salamu ya mwisho ya Sheikh Abdallah kila mtu yuko mlangoni. Hivi mnadhani pepo itapatikana hivi? Wale wasiokuwa na dini wameifanya ni dini, wanachokisema ndio hicho hicho. Asema zilichangwa pesa za kununua Scudo mbili licha ya Prado na ile aliyopewa. Sasa wewe ukitaka ugombane na Waislamu useme kuna jambo linahitaji fedha. Oh. Tangulizani istighfari, laini yote zitakuja ndugu zangu. Katika watu wanaoishi mazingira magumu na mashehe hawa, kama hawasemi sisi tunawasemea. Ni aibu. Ni aibu wa mithama, ni aibu. Kuna Waislamu wana fedha wajua zifanyie nini. Kama unaogopa utasemwa, pitisha kwa siri, tumpelekee huo usafiri au mkodie hiyo nyumba au mnunulie kibanda. Anasema mnafananisha na watu wanenguaji wa Scudo. Analetwa Prado na double cabin na ile ya ziada. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, mambo yatafunguka. Fa inni astaghfirullah fi kulli yawmin mi'ata marra. Mimi mtume anasema yeye mtume anataka istighfari kwa Mwenyezi Mungu kabla ya kulala kila siku inayokwenda kwa Mungu mara 100. Mabali mimi na wewe vipi? Na mtume anasimama usiku mpaka miguu inavimba, na umo umo istighfar zim kila siku inayokwenda kwa Mungu. Wewe unaleta istighfari kwa siku mara ngapi? Na hizo istighfaru ambazo hazizidi 100 au 100 na hazizidi dakika 20. Lakini muda huo utakuwa nao. Leo UEFA inacheza mechi zinaanza saa 4, tayari mtu kishaandaa chai na tangawizi na kila kitu, utamwambia istighfari ataipeleka wapi? Leteni istighfari ili tufanikiwe mabana. Hii dunia sio yetu, tunapita sisi. Na kama hamuamini katika sisi nani anaye babu yake watatu hapa? Hakuna. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma ghafir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat innaka samiun qaribun mujibud da'awat ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azim al-jalil yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum.